Mwaka huu ambao mnakumbuka zoezi hili lilikuwa likifanyika kupitia Ofisi ya Rais Utumishi. Ndugu wanahabari, baada ya uhakiki wa maombi ya walimu yaliyotumwa serikalini, jumla ya walimu 3033 wamechaguliwa na kupangiwa vituo vya kazi. Kati yao walimu 266 ni wa sekondari na walimu 2767 ni shule za msingi. Walimu hao wanatakiwa kuripoti katika ofisi za wakurugenzi wa halmashauri zilizopo shule walizopangiwa na kisha watakwenda kuripoti kwenye shule hizo. Walimu hao wanatakiwa kuripoti kuanzia tarehe 27 Desemba 2017 hadi tarehe 7 Januari 2018, wakiwa wanatakiwa kuwa na mahitaji yafuatayo. Jambo la kwanza, wawe na vyeti halisi vya taaluma ya kidato cha tano na kidato cha sita. Mbili, awe na cheti cha halisi cha kitaaluma cha kuhitimu mafunzo ya walimu kwa ngazi husika, na mwisho awe na cheti cha kuzaliwa. Ndugu wanahabari, napenda kutumia fursa hii kuwaeleza wataalamu hao kuwa vituo vyao vya kazi ni shule za msingi kwa wale walimu waliopangiwa kufundisha shule za msingi na shule za sekondari kwa walimu waliopangiwa kufundisha shule za sekondari na sio makao makuu ya halmashauri. Mbili, yeyote atakayebainika kuchukua posho ya kujikimu na baadaye kuondoka kwenye kituo chake cha kazi alichopangiwa atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Tatu, kila mwalimu amepangiwa kwenye shule ambayo ama haina walimu wa masomo husika kabisa au kuna mapungufu makubwa shuleni hapo. Hivyo waajiriwa wapya wanatahadharishwa kuripoti shule katika shule husika, na hatutarajii mtu mmoja kuhama kutoka shule moja kwenda shule nyingine ndani ya halmashauri yake au mkoa wake bila ridhaa ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ndugu wanahabari, nachukua fursa hii pia kuwataka wakurugenzi wa halmashauri ambao walimu hawa wanaripoti kuwapokea walimu hao na kuzingatia taratibu za kanuni zote za utumishi wa umma na baadaye kutoa taarifa ya kuripoti kwao. Taarifa hiyo itumwe Ofisi ya Rais TAMISEMI mara baada ya tarehe ya mwisho ya kuripoti kwa wataalamu hao ambayo ni tarehe 10 Januari 2018. Majina ya walimu hao na vituo vyao vilivyopangiwa kazi yanapatikana katika tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, yaani www.tamisemi.go.tz. Asante sana kwa kunisikiliza.